Ujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa kushuhudia mtanange wa siku hii leo, mtanange ambao utakuwa na namna yake, utakuwa mtanange mzuri na mtanange wa kuvutia. Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wakiwakaribisha Mbeya Kwanza katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mbeya Kwanza wanaonekana kufanya poa kabisa, kufanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Matangazo hayo utayapata popote pale ulipo ukiwa na Henge TV, subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya Tanzania. Tunakuletea mtanange live tukiwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, wenyeji Simba wakiwakaribisha Mbeya Kwanza FC. Ukiangalia mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kuzisapoti timu yao ya Simba kuhakikisha kuwa inapata alama kuelekea mtanange wa siku hii ya leo dhidi ya Mbeya Kwanza FC. Mashabiki wamejitokeza kwa namna yake, ukiangalia shamra shamra za mashabiki, kelele, wakiwa wamevalia jezi nyekundu na nyeupe zikiwa zimetapakaa katika majukwaa kuashiria kuwa wapo kwa ajili ya kusapoti na kutoa shamra shamra ama kutoa nguvu ya 12 katika kuhakikisha kuwa wanawapa motisha na hamasa wachezaji wao kuhakikisha kuwa wanajizolea pointi tatu dhidi ya Mbeya Kwanza katika mchezo huu wa siku hii ya leo. Ukiangalia uwanjani vijana wanazidi kufanya warm up. Kikosi cha Simba kilikuwa kinazidi kufanya warm up, Joash Onyango, Henock Baka, Inonga wakiwa wanafanya warm up. Aishi Salum Manula na Beno Kakolanya akiwa wanafanya viungo vilainishi lainike kwa ajili ya mtanange wa siku hii ya leo dhidi ya Mbeya Kwanza. Vivyo hivyo kwa upande wa Mbeya Kwanza wamejitokeza kwa namna yake kuisapoti timu yao wakitokea Mbeya. Timu za Mbeya zinaonekana kuwa na mashabiki damu. Ukiangalia hata mchezo wa jana Yanga, kuna mashabiki wa Mbeya City walikuwa wamejivalia mavazi ama jezi ya Mbeya City, lakini walikuwa wakichafua kweli kweli kuhakikisha kuwa wanawapa motisha na hamasa wachezaji wao kuhakikisha kuwa wanapata hata alama moja, na kweli wakajizolea alama moja dhidi ya Yanga. Je, vivyo hivyo kwa Mbeya Kwanza FC wataweza kuwahamasisha wachezaji wao kuweza kupata alama moja? Mimi na wewe hatujui. Ungana nami popote pale ulipo kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange wa siku hii ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Kikosi cha Simba kinachoanza, prediction lineup ya kikosi cha Simba kinachoanza dhidi ya Mbeya Kwanza, namba moja ni Salum Aishi Manula, namuona Kapombe, Hussein Zimbwe Junior, Mohamed Joash Onyango, Henock Inonga, Sadio Kanouté, Hassan Dilunga, Mzamiru Yassin, Clatous Chota Chama, Meddie Kagere, MK14 Sako. Katika upande wa substitution namuona Israel Patrick Mwenda, Beno Kakolanya, Kennedy Juma, Erasto Nyoni, John Raphael Bocco pamoja na Yusufu Mhilu. Katika upande tukiangazia katika upande wa Mbeya Kwanza, kikosi kilichoaminiwa na mwalimu kuivaa Simba, namba moja ni Abubakari, namba mbili Richard Brown, Hamud Mwasote, Soji Abdukize, Magata, Habib Jia pamoja na Onana. Katika upande wa substitution namuona Kimata Felix Kanduru, Kapeta Koba chini ya usimamizi wa mwalimu mkuu ama kocha mkuu Maka Mwalisi. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa na Maka Mwalisi kuivaa Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba anashikilia nafasi ya pili akiwa na alama 28 akiwa amecheza michezo 14, lakini hii katika upande wa Mbeya Kwanza anashikilia nafasi ya 12 akiwa amecheza michezo 14 akiwa na alama ya 13. Mbeya Kwanza atajiuliza kwa Simba, je, ajizolee pointi moja ama azoe pointi zote tatu? Meno 34 yote mbili nje.
Ama Simba kutoka kifua mbele, meno 34 yote mbili nje. Mimi na wewe tujue, ungana nami popote pale ulipo. Matangazo haya utayapata popote pale ulipo. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba wakiwakaribisha Mbeya Kwanza katika dimba la Benjamin William Mkapa.